Jengo zuri sana.
Kanisa hili waumini wamebadilika au wamegeuka kulingana na maamuzi waliokuwa wameyafanya. Maamuzi yao yamebaki ni yale yale, na sisi tumekuja kuyakazia yale maamuzi na kumwingiza rasmi na kumkabidhi ofisi nzima Mchungaji Mikael Dalaso, na ikiwa kuna jambo lolote, basi mwenye shida atatumia taratibu zinazotakiwa za kimahakama na taratibu za kipolisi. Sheria ya Tanzania hairuhusu mtu yote kujichukulia sheria mkononi. Mchungaji haruhusiwi kuchukua sheria mkononi, muumini yote haruhusiwi. Kama kuna shida, vyombo vya sheria vipo, na wanaosali hapa ni Watanzania, ni wananchi ambao wanapaswa kuwa na amani na amani yao isivunjwe. Kama kuna jambo lolote, jimbo lipo, vyombo vya dola vipo, watu wa Mungu wanaoabudu hapa waendelee kuabudu kwa amani. Mchungaji Mikael Dalaso.
Ongea.
Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema na fadhili zako.
Ongea. Ongea.
Watoto wako wanapoendelea na ibada, tunawaacha mikononi mwako na baraka zako zikapate kuwa pamoja na wao, na ratiba ya leo Bwana ukapate kuonekana ukisimamia na kuwasaidia kutimiza kama walivyoanza salama. Nasi tunaporejea kwenye ibada zetu, neema yako Bwana ikapate kuwa pamoja na sisi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru na wote tuseme amen.
Wake ninamtenga kwa miezi mitatu. Ninamtenga kwa miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi na hamna mtu ambaye yuko juu zaidi ya Mungu. Nimekutenga kwa miezi mitatu. Na hata sehemu unayokaa haukai kwa utaratibu. Haukai kwa utaratibu. Hata sehemu unayokaa haukai kwa utaratibu. Haukai kwa utaratibu. Basi kaa kwa utaratibu. Kaa kwa utaratibu. Niko kwa utaratibu. Nimeshamaliza. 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 Mimi sio mchungaji msaidizi. Niko hapa kwa utaratibu, kwa hiyo utapata utaratibu. Amen. Tangazo hilo lishapita. Tangazo hilo lishapita. Tangazo hilo. Na jambo la pili, mtu yeyote ambaye anasema hamtambui mchungaji mahali hapa asifanye huduma yoyote kanisani. Mtu yeyote ambaye anasema hamtambui mchungaji asifanye huduma yoyote kanisani. Nimeshamaliza matangazo yote. Mtu ambaye hamtambui mchungaji asifanye huduma yoyote kanisani, hata sadaka hapaswi kutoa kwenye nyumba ya Mungu. Huo ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, Teddy Joram hatashiriki kwenye huduma yoyote mahali hapa kuanzia sasa mpaka atakapojirekebisha. Mpaka atakapojirekebisha. Teddy Joram mpaka atakapojirekebisha ndio tutamrudisha kwenye huduma, lakini kuanzia sasa asifanye huduma yoyote mpaka atakapojirekebisha. Utaratibu wangu kama mchungaji ndio huo. Mungu awabariki. Karibu mzee utufungie ibada. Karibu mzee utufungie ibada. Huo ni utaratibu kama mchungaji niliyoko mahali hapa, ninatambulika na serikali na kanisa la EAGT linanitambua kuwa mchungaji. Kwa hiyo utaratibu huo ufuatwe na kuzingatiwa. Karibu mzee utufungie ibada. Karibu mzee utufungie ibada. Mzee wa kanisa, funga kwa maombi. Karibu.
Amina. Bwana asifiwe. Tunaenda kufunga ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tunajua unatupenda. Tena zaidi ya kutupenda, kwa kuwa wewe ni Baba yetu uliyetuweka hapa. Tunakutegemea katika kila jambo. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka sasa hivi, na tunaenda kumaliza ibada.
Yeyote.
Yaani kabisa. Eti tusiabudu.
Mtendaji ni nani? Yaani akinikaba ni nani? Yaani kaba mimi ni mhalifu. Yaani kaba ni nani?
Amekukaba sisi tupo mashahidi.
Yaani kaba ni nani?
Mashahidi tupo, tutatetea.
Yaani kaba wewe. Wewe usinitishie. Wewe usinitishie wala usiongee chochote.
Situshie maisha. Mnakaa kutishia, mnapewa vya shilingi 10 vya 10,000 mnatutishia maisha. Hela ndio mnazopewa, hakuna lolote mnalokuja kufanya.
Yaani hamna kitu utanitishia mjomba.
Pesa! Mnahongwa, kwani hatujui mnahongwa? Unafikiri ungekuja mnahongwa, kwani uongo? Kwani uongo? Mara ngapi tumeona mkipewa sadaka? Tumeona kwa macho hivi mkipewa sadaka pale. Mnaongwa, kwani hatujui? Tunajua kila kitu sisi, kiko wazi. Kila kitu kiko wazi, mnaongwa.
Sasa nifungue mjomba, pingu unanumiza.
Pesa, pesa.
Fungueni pingu unanumiza. Mfungueni pingu inanumiza mjomba.
Pesa hiyo pesa mnaopewa 10,000 10,000 hizo. Zitawapeleka wapi 10,000? 10,000 zitawapeleka wapi 20,000? Wapi zitawapeleka? Mnakuja kupoteza muda wenu hapa siku nzima.
Fungueni pingu mnanumiza. Hata kumzalisha. Hata kumchania nguo. Hata kumchania nguo.
Kwa nini unamtetea mume wako?
Niachie na wewe.
Kwa nini mnamtetea mume wangu?
Niachie na wewe.
Kwa nini mnamtetea mume wangu?
Niachie. Niachie.
Agizo kutoka wapi? Mume wangu hataki kupita njia.
Hata kumzalisha.
Yeye ni mhalifu kwenye haya maisha.
Unanumiza sana. Unanumiza.
Kwa nini mnamtesa mume wangu kiasi hiki?
Hata kumzalisha.
Amewakosea nini?
Yaani hao watu wana shida.
Niachie na wewe. Niachie na wewe.
Kuanzisha huduma iwe inatutesa hivi jamani.
Niachie.
Neema za baba yetu zitutese kiasi hichi.
Niachie. Niachie na wewe.
Mungu atajibu. Mungu atajibu.
Niachie hata kumzalisha. Mjomba, pingu ya serikali inanumiza.
Pingu ya serikali imefanya nini? Wewe mtendaji, kwa nini unanitetea mume?
Niachie na wewe, niachie. Usinishike mjomba.
Kwa nini unanitetea mume?
Tena usinishike hapa mjomba. Angalia mjomba.
Sandu mwache.
Mjomba angalia.
Sandu mwache.
Angalia mjomba.
Sandu mwache, mwache.
Watch out mjomba nakwambia.
Mwache akufanya anachokufanya. Hii ni dunia. I'm telling you.
Unamshikaje mtu hivyo? Unamshikaje mtu hivyo?
Kwa nini unamtesa mume wangu? Kwa nini unamtesa mume wangu? Amekosea nini baba?
Yesu mbona tena rekodi?
Amekosea nini? Amekosea nini? Sandu?
Mnamshika wa nini? Kafanyaje?
Kwa nini amekosea nini?
Kaza. Naumia mjomba nakwambia kweli wala sikuogopi.
Kosa ndio hataki kutembea hapo.
Wala sikuogopi.
Hii ni njia watu wote wanapita, kwa nini wanamtesa
Wala sikuogopi nakwambia.
Kwa nini asimlete mama kanisani?
Wala sikuogopi mjomba.
Kwa nini?
Asante.
Sasa kilichosemwa kwa kifupi tu, yani mengi ni uongo, asilimia karibia 90 ni uongo.
Nani ambaye alipaswa kuwa mchungaji wa kanisa hilo baada ya mzee kufariki dunia?
Alipaswa kuwa mchungaji kwa taratibu ambazo zitakuwa zifuatwe, alikuwa angepaswa ni mama, kwa sababu ndio utaratibu.
Lakini washirika wenyewe wanaeleza kwamba mama hana sifa, hawamtaki yeye, bali wana ambaye yupo ambaye anaitwa Michael.
Washirika hawajui sifa za mchungaji anatakiwa aweje, maana yake sifa za, unajua ile huduma kama si mama kuwepo, yani isingesimama. Alafu pia washirika wengi ni watu wa kuja na kuondoka, na wengi wengi tu pale ni wapya ambao wajui hata huduma imetoka wapi, sio, unanielewa? Ni wengi tu ni huduma ambao wajui huduma imetoka wapi, ni wapya. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tu kinatengenezwa na wale ambao wamekalia ngazi hizo za juu, wanajua kwa maslahi yao na wanafahamu wenyewe ni kwa nini wamepindisha hizo taratibu. Lakini
Eleza kwamba kwa sababu mzee amezikwa pale, wakati mwingine umekuwa ukienda pale ukifanya ibada kwenye kaburi, lakini pia madhabahuni umekuwa ukileta vurugu madhabahuni, na ndio maana ukaandikiwa barua pia ya kusimamishwa kushiriki katika kanisa hilo.
hilo sio kweli, ni uongo, ni uongo. Yaani kufuata ibada kwenye kaburi ni swala la uongo amenizushia mimi. Nimelelewa katika misingi ya imani na nimeokoka, nafahamu kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu ibada za makaburini kishazika huzifanyi. Ila ni uongo tu, wamezusha uongo, sio kitu cha kweli. Hicho cha kusema cha vurugu za madhabahuni si kweli, si kweli, yote ni uongo.
Sasa kwa nini unasingiziwa wewe peke yako na sio mtu mwingine?
Kwa sababu mimi ndo mzee aliniwekea mikono kwa ajili ya mchungaji aliyetangulia, aliniwekea mikono mimi, na kama mzee wa kanisa alivyonisimika kuwa mzee wa kanisa, aliniwekea na mikono nyuma ya hapo kusimamia mali zote za kanisa. Kwa hiyo ninapokuwa ninaonyesha msimamo wangu, Sasa wanajaribu kunitengenezea mazingira ya kuonyesha kwamba mimi nafanya fujo kwa sababu ya msimamo, lakini msimamo wa mtu haujawahi kuwa fujo hata siku moja. Msimamo wa mtu haujawahi kuwa fujo popote pale.
Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa sababu mambo ni mengi, kauli yako ni ipi juu ya kinachoendelea? Kwa sababu inaonekana taharuki ni kubwa sana, na dhani pia umeandikiwa barua ya wewe kutohusika kwa chochote katika kanisa hilo.
Unajua, kauli yangu mimi kwa kinachoendelea ni kwamba Mungu yuko kazini, na kwa sababu sisi tunaye mzee wa siku, sisi hatuko kwa ajili ya mashindano ya kwenye mitandao, maredio, hatuko kwa ajili hiyo. Sisi tunajua wito ambao tulioitiwa. Kuhusu mimi kwenda kanisani kuabudu, kama nimeandikia barua za kunisimamisha, na washangaa kwa sababu kanisa hili wakati tumelianza shuleni kule Meru, kashuka mpaka Faya, tukabomolewa pale, tukatoka hapo tukaenda kukodisha baa, tukafanyia ukarabati, tukaanza kuabudu hapo, tukatoka hapo tukashuka kujenga hapo tulipojenga sasa, ambalo kanisa linalogombaniwa na linalopigania ile jengo. Sasa huko kote jua walikuwaga wapi hao? Manake na hao pia wengi walioandika hiyo barua wamekaa, ni kwamba ni watu karibia wengi nimewapokea mimi pale kanisani.